Kiukweli yako mambo mengi yaliyofichwa kwenye ndoa hizi ambazo unaziona kwa macho zikivutia na za kupendeza, lakini yaliyomo ndani yake huwezi kuitamani tena ndoa na hutoweza kufikiria tena kuingia kwenye ndoa. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanadada mmoja mrembo kutoka nchini Kenya alikutana na maswaibu mazito kwenye ndoa yake, ambayo mwisho wa siku anasema ana kila sababu ya kujilaumu yeye na wala asilaumiwe mtu mwingine yoyote ile kwa yote aliyoyakuta kwenye ndoa yake. Na mpaka hivi sasa ndoa ya mwanadada huyu haipo. Na ni nini alikutana nacho kwenye ndoa na nini kilisababisha ndoa yake ikasambaratika na saizi haipo? Kikubwa, ungana nami kwenye ndoa hii, kuna mengi ya silini yaliyojificha, lakini nikuombe na nikukumbushe tu ndugu yangu, usisahau kusubscribe chaneli yetu, na hii tunaita Bongo Leo. Hapa ndipo sehemu pekee tunapokutana kupeana visa na mikasa mbalimbali inayotokea kwa watu mbalimbali duniani. Kisa chetu cha leo kinatukutanisha na mwanadada mmoja anayefahamika kwa jina la GLADYS Kagendo. Kwa sasa ana umri wa miaka 31 kutoka nchini Kenya, na kwa sasa ana mtoto mmoja, na ndoa yake ilidumu kwa miezi 7, japo siku ya ndoa yake ilikuwa ni siku ya kifahari sana kwa sababu ndoa ilikuwa ni ya gharama kubwa kweli kweli. Gladi anaanza kwa kutusimulia, anasema kwamba alifunga ndoa mwaka 2017. Alifunga ndoa na mwanaume ambaye alimpenda sana, na kwa mujibu wa Gladi walipendana sana kwa sababu uchumba wao ulidumu kwa miaka 5 kabla ya wao kufunga ndoa, na hiyo ilikuwa mwaka 2013 Gladi alipokutana na mwanaume huyu. Kiukweli maisha ya uchumba hayakuwa na shida, japo dosari za kibinadamu zilikuwa zikitokea kwenye maisha ya uchumba wao. Japo wengi tunaamini mambo mazuri yanapatikana ndani ya ndoa na mapungufu yaliyo kwa mwenzio labda utaweza kuyavumilia na mwisho siku atabadilika na mtakuwa kitu kimoja, mtaendana kwa kila jambo. Gladi anasimulia kwa mara nyingine, na hii ndipo ilipokuwa kwa mara ya kwanza alipogundua kwamba mwanaume wake hakuwa mtu sahihi kwake, alikuwa ni mwanaume ambaye si mwaminifu. Anasema siku moja Gladi alikuwa amesafiri kidogo, amekwenda mbali, na hapo alikuwa ametumwa na huyo mchumba wake kwenda kufanya moja kati ya kazi nje na mji ule. Lakini siku moja Gladi aliporudi moja kwa moja hadi kwenye nyumba ya mwanaume, alipofika kule alikutana na mwanamke. Kumuuliza mchumba wake akamwambia kwamba huyu ni binamu yake. Gladi jambo hilo lilimpa mashaka, lakini kwa sababu mchumba wake na wanapendana na anamwamini, basi akaamini pia yule ni binamu yake. Lakini siku nyingine pia Gladi anasema kwamba alipoenda nyumbani kwa mchumba wake akamkuta mwanamke mwingine tena. Mwanaume akamwambia kwamba huyu ni ndugu yake mtoto wa mjomba wake. Wasiwasi kwa Gladi ulizidi kupamba moto, na mwanaume alikuwa ni mkali kweli kweli, wala alikuwa hatoi maelezo ya kutosha kuhusiana na baadhi ya wanawake ambao anakutwa nao mara kwa mara na Gladi, na kiteteo chake kwamba hawa ni ndugu zake tu. Lakini kwa macho ya kawaida ya kibinadamu na mtu mwenye akili timamu ni lazima apate wasiwasi kidogo, hapa kuna kitu kinaendelea. Gladi anasema kwamba aliendelea kuvumilia vituko vidogo vidogo vya mchumba wake na dharau na ukali usiokwisha, kwa kuamini kwamba ipo siku kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu yeye ndoto yake ilikuwa kuingia kwenye ndoa na kuolewa na kupata mme atulie kwenye ndoa. Basi uvumilivu kwa Gladi ukapamba moto. Lakini baada ya muda Gladi alipata ujauzito. Ujauzito ikawa ndo tiketi kubwa ama kigezo cha Gladi sasa kuamua kuingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye amempa ujauzito, kwa sababu aliamini ujauzito hii ndo njia pekee ya kunifanya mimi nitulie kwenye ndoa. Kiukweli Gladi alipomshauri na kumshawishi mwanaume wake wafunge ndoa, mwanaume hakuwa na shida, japo alikuwa tayari ameshaanza kuonyesha tabia si nzuri machoni pa Gladi. Ila kwa sababu ya ujauzito, Gladi akasema kwamba atafanya nini? Mbona ameshampenda na tayari ni mjamzito ujauzito wa huyu bwana, hivyo ni lazima Gladi aolewe tu. Na sababu nyingine iliyomlazimisha Gladi kuolewa na mwanaume huyu, kwa sababu Gladi ni mtu wa kushika sana dini na mtaani wanamwamini na anaaminika sana hata kwenye kanisa ambalo yeye anasali. Na jambo lingine ambalo lilimpa hofu kwenye maisha yake, kama ikionekana amepata ujauzito na hayuko kwenye ndoa, angejichafua yeye na kunyoshwa vidole pale kanisani. Hivyo akasema na kila sababu ya kulifosi jambo hili liweze kuwezekana ili aingie kwenye ndoa na huo ujauzito, basi mtoto ajifungulie kwenye ndoa. Jambo la yeye kuwa na ujauzito ni jambo ambalo walikuwa wakijua familia tu pande zote mbili, na wala si mtu mwingine yeyote yule ambaye aligundua kwamba Gladi ni mjamzito. Taratibu na mipango ya kufunga ndoa kwa Gladi ilipangwa kwa haraka sana. Huwezi kuamini, ndoa ya Gladi ni ndoa ambayo ilitumia pesa nyingi nyingi kwelikweli. Yaani ilikuwa ni ndoa ya kifahari sana kwenye ule mji ambao Gladi anaishi. Na ni ndoa ambayo iliwashangaza watu wengi, ikawaacha bumbuazi kwamba Gladi amevunja rekodi. Lakini licha ya ndoa hii kufungwa kwa gharama kubwa kwelikweli, bado mwanaume alionekana kama hayuko comfortable, hayuko sawa kabisa. Inawezekana hajaridhia yeye kufunga ndoa na Gladi. Picha lilianza siku ya kwanza kanisani. Mwanaume alichelewa kufika kanisani, na alipofika kanisani hakuwa ni mtu mwenye furaha. Ni mtu ambaye alionyesha mawazo yake yako mbali kweli kweli, yani kama hana mpango na kama hajui chochote kinachoendelea. Kila kitu ambacho inatakiwa akifanya alikuwa anaamrishwa tu na kukumbushwa na wasimamizi wake. Na muda wote walipokuwa kanisani, ibada ya ndoa inapoendelea, mwanaume wa Gladi yeye alikuwa busy na chatting kwenye simu. Alikuwa anachati na nani? Gladi, hii ni picha ambayo alikuwa akiitazama na kujiuliza maswali mengi sana. Lakini kwa sababu alikuwa tayari kuficha aibu na hakutaka jambo hili mtu mwingine agundue kwamba mwanaume wake anaonekana leo hayuko sawa, labda hajaridhia yeye kufunga ndoa siku ya leo. Mambo yakaenda, ndoa ikafungwa. Ndoa ilikuwa ni ya hatari kweli kweli, ilitumia pesa nyingi kweli kweli. Sasa maisha baada ya sherehe, maisha baada ya ndoa, hapo ndipo picha lilipoanza isi. Ugumu wa ndoa ulianza mapema sana kwa Gladi, na hapo anapofunga ndoa alikuwa na ujauzito mkubwa kwelikweli. Ujauzito wake ulikuwa una miezi karibu 8, lakini hakuna mtu mwingine yoyote ambaye aliweza kugundua jambo hili zaidi tu ya wale watu wa karibu wa Gladi pamoja na mume wake. Ndani ya nyumba mwanaume aligeuka mbogo, akawa haeleweki, akawa ni mtata kweli kweli. Na siku ilipofika ya Gladi kujifungua, anasema kwamba jamaa huyu wala hakutokea hospitali, alichelewa kuja, na hapo Gladi yeye alikuwa amefanyia operesheni. Bwana huyu alikuja kuonekana hospitali baada ya kila kitu kuweza kufanyika, ikiwa ndugu zake wa Gladi, dada yake alikuwa amelipa gharama zote zilizotumika pale hospitali. Yeye alipofika hakuna kitu chochote ambacho aliweza kukitekeleza kama mume ama baba wa mtoto aliyezaliwa. Hiyo ikawa haitoshi, maisha ya Gladi yakaendelea kuwa magumu zaidi kwa sababu alifanyia operesheni, alikuwa anahitaji uangalizi wa karibu kweli kweli kumsaidia mambo madogo madogo pale nyumbani ikiwa wana kichanga. Lakini mwanaume hakuonekana kufanya hivyo, alionekana kuwa bize na mambo yake. Na wakati fulani alipokuwa akiulizwa na Gladi, mbona hivi, mbona vile, mwanaume alimgeuzia kibao na kumpa kipigo cha maana, ikiwa Gladi ana mshono hata haujapona. Gladi anasimulia kwa uchungu, anasema kwamba siku moja alipigwa hadi akakiangukia kichanga, maskini ya Mungu. Lakini Mungu si Asumani, kilipona na wala hakikudhurika sana. Maisha ya Gladi yakaendelea kuwa magumu kweli kweli. Lakini yawezekana kuna swali utakuwa unajiuliza, kwa nini Gladi hakutaka kuondoka kwenye ndoa hii ikiwa ina misukosuko na taabu zisizoweza kuvumilika kwenye maisha yake? Gladi hakuondoka kwenye ndoa hii kwa sababu alijiapia na kuamini kwamba atavumilia na ataipambania ndoa yake hadi mambo yatakapokuja kukaa sawa na kuendeleza maombi kwa kumshirikisha Mungu amsaidie ndoa yake itulie na mume wake abadilike. Kiukweli maombi ya Gladi hayakuzaa matunda na mwanaume hakuonekana kubadilika. Mwanaume ndo kwanza Alizidi kuwa mbogo na ndoa ikazidi kuwa ya moto, lakini Gladi aliendelea kuvumilia machungu na kuugulia moto uliopo kwenye ndoa akiwa na mtoto wake mdogo kweli kweli. Ndoa ilienda hadi ilipofika miezi 7. Baada ya miezi 7 yote ya mateso na taabu, Gladi anasema siku moja aliona mwanaume wake anatoka nyumbani huku akibeba nguo zake na kwenda kusikojulikana na pasipo kumwaga mtu yoyote yule. Hapo Gladi akajisemea moyoni, huu ndo umekuwa mwisho wa ndoa yangu, mume wangu ametoka kwenye ndoa yangu. Hapo ndipo ndoa ya Gladi ilipofika mwisho. Mwanaume yeye ndo mtu pekee aliyekuwa wa kwanza kutoka kwenye ndoa na kwenda kuanzisha maisha mengine pasipo kumwaga mama mtoto wake ama kumwaga mke wake. Gladi akafunga zake safari na ndoa ikavunjika hapo. Gladi anasema alipatwa na uchungu mkubwa, alikuwa ni mtu wa kulia mara kwa mara, hakujua ni nini afanye. Lakini Gladi anasema kwamba shemeji zake amekuwa akiwashtakia mara kwa mara kuhusiana na tabia za mume wake, lakini shemeji walionekana kutokuingilia chochote ama kutoa msaada wowote ule kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kwenye ndoa ya Gladi, hadi siku alipoondoka mwanaume huyu, ndoa ya Gladi ikafika kikomo sasa. Licha ya yote aliyoyapitia Gladi, ni mambo ambayo anasema yalimwathiri kisaikolojia kweli kweli baada ya mwanaume huyu kuondoka. Lakini watu wake wa karibu walianza kumfariji na kumtia moyo hapo Gladi alipoinuka na kuanza tena maisha mapya. Na kilichokuwa kinamuumiza sana Gladi ni kwamba yeye ndoa yake ina miezi 7 tu, na ikiwa ndoa yake bado mtaani inazungumziwa kwa kufungwa kwa sherehe kubwa ya gharama isiyoweza kufanania na sherehe yoyote pale mjini. Hili ndilo jambo ambalo lilimtesa zaidi, lakini ndoa imeshavunjika sasa. Ndani ya miezi 7 haikuwepo tena ndoa ya Gladi. Baada ya hapo Gladi kukaa sawa kiafya na kiakili, akaanza kufanya tu mambo mengine na kujihusisha na vitu vingine. Hapo Gladi akaanza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanatoa nasaha kwa baadhi ya mabinti ambao wanakimbilia ndoa na wanaitamani ndoa na wamekuwa wakiyavumilia mateso yasiyoweza kuvumilika kwenye ndoa. Na yote aliyoyapitia Gladi yamemfanya amejikuta mwimbaji wa nyimbo za kuhamasisha na kutoa usia kwa baadhi ya watu ambao wapo kwenye ndoa na wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Hadi hivi sasa ambavyo mimi nazungumza na wewe na kuletea kisa hichi kutoka Kenya, Gladi ni msanii, ni mwimbaji na amekuwa akiimba nyimbo mbalimbali zenye kutia faraja na moyo kwa watu ambao wamevunjika mioyo yao kwenye ndoa. Lakini ukiachana na hilo, Gladi ni mtu ambaye amekuwa akitoa nasaha kwa watu mbalimbali, hasa kwa mabinti ambao wana ndoto na wanatamani kuingia kwenye ndoa. Kwa wewe ambaye umenisikiliza na kukitazama kisa hichi mwanzo mwisho, una kipi cha kusema? Una lipi la kushauri kuhusiana na hili ambalo limemkuta Gladi na ndoa yake iliyodumu kwa miezi 7, japo sherehe yake ilikuwa ni ya gharama kweli kweli, hakuna mfano. Nategemea kuiona komenti yako hapo chini. Tukutane kwa wakati mwingine, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu.